Ndugu zangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio leo nina habari njema za waandishi wa habari leo, kwa hiyo mchangamke. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari za mchana. Ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni katika mkutano wetu huu wa leo. Mkutano huu ni maalum kidogo, tofauti na ile mikutano ya msemaji mkuu wa serikali mliyoizoea. Japo ni taarifa zile zile za msemaji mkuu wa serikali, lakini leo ni mahususi kwa ajili ya kumulika mambo kama matatu hivi, na utakuwa sasa ndio utamaduni tutakaokuwa tunakwenda nao kuanzia sasa. Leo nimewaita ili tuzungumze kwanza kumulika yaliyojiri katika ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ambayo alianza tarehe 23 ya mwezi huu wa pili mwaka 2025 kule mkoani Tanga na amehitimisha muda mfupi uliopita leo kwa ziara ambayo ameifanya katika bandari ya Tanga na katika mradi wa gesi wa kampuni ya GBP. Kampuni hii inafanya biashara ya mafuta na gesi. Kwa hiyo alikwenda kutembelea uwekezaji pale. Unajua Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa ya kuvutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi. Kampuni ya GBP ni wawekezaji wa ndani na wanafanya vizuri, na leo ilikuwa muhimu kwake pia kutembelea bandari ya Tanga kwa sababu nyote mnafahamu kwamba serikali imefanya uwekezaji mkubwa katika bandari yetu ya Tanga. Lakini leo pia tutazungumza matokeo ya mkutano mkubwa barani Afrika wa zao la kahawa ambao ulifanyika hapa nchini kwetu tarehe 21 na 22 ya mwezi huu wa pili mwaka 2025. Tutaangalia yaliyojiri, tumenufaika na nini, kwa lugha za vijana tumeokota nini kutoka kwenye mkutano huu. Lakini pia tutaangalia mikutano ya taasisi za serikali ambayo inaendelea kutoa taarifa kwa wananchi kule Dodoma kupitia nyie waandishi wa habari na taasisi tayari zinaendelea kufanya hivyo na matokeo yamekuwa makubwa. Sasa kama nilivyosema mwanzoni, leo kwanza tutaanza kumulika ziara ya mkoa wa Tanga, lakini kabla sijazungumza ziara hii, naomba kwanza nichukue nafasi hii kufikisha salamu za Mheshimiwa Rais kwa Watanzania wote, Wanatanga wote na Watanzania wote kwa kufuatilia ziara yake ya Tanga. Timu zetu za tathmini zimeonyesha watu waliokuwa wanafuatilia ziara mkoani Tanga kupitia vyombo vya habari vya redio na televisheni, kwa sababu sisi sasa hivi tuna kitengo ambacho kinafanya tathmini ya kufuatilia ile mnaita viewership na usikilizaji na usomaji. Watu waliofuatilia ziara ya Tanga kila siku walikuwa hawapungui watu milioni 16 kila siku waliokuwa wanafuatilia ziara ya Tanga. Sasa milioni 16 wengine wameandika na wenyewe wamesambaza huko. Kwa hiyo ukijumlisha ni karibu watu wote Watanzania wote walikuwa wanafuatilia ziara hii ya Tanga, na haya ni mafanikio makubwa. Mheshimiwa Rais anawashukuru sana Watanzania wote kwa kufuatilia ziara yake, lakini anawashukuru pia nyie waandishi wa habari kwanza kwa namna ambavyo mmefuatilia ziara hii. Ziara hii ndugu zangu imefanikiwa kwa zaidi ya 100%. Na ninaposema imefanikiwa kwa zaidi ya 100% sio kwamba nimetunga. Imefanikiwa kwanza kwa idadi kubwa ya mahudhurio ya watu katika maeneo mengi ambako tuliandaa kwa ajili ya watu kuhudhuria mikutano, maeneo yale yalikuwa hayatoshi, watu wanakosa mpaka sehemu za kukaa. Lakini la pili, imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutokana na miradi ambayo ilikuwa imepangwa kutembelewa na Mheshimiwa Rais, imetembelewa kwa 100% mpaka mingine imeongezwa haikuwa kwenye ratiba. Lakini cha tatu kama nilivyosema, tathmini, timu yetu inayofanya tathmini imeonyesha kwamba wananchi wa Tanga wamefurahi kwa asilimia zote, sababu unajua unapofanya tathmini unaandika kwa vipimo. Wamefurahi kwa asilimia zote kufanyika ziara katika mkoa wa Tanga, na wamefurahi namna ambavyo Mheshimiwa Rais ametembelea miradi ambayo inatekelezwa na serikali. Wamefurahishwa na maelekezo aliyoyatoa, ahadi alizozitoa za serikali, lakini pia namna serikali ilivyotekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM ambacho ndicho kinaongoza serikali. Sasa niliwaambia kuna shukrani zenu za kipekee. Mheshimiwa Rais pia amenituma niwashukuru sana waandishi wa habari. Kwanza kwa namna mlivyoitangaza ziara yake mkoani Tanga. Hii ziara ilikuwa ni ya kihistoria. Mheshimiwa Rais tangu ameingia madarakani alikuwa hajafanya ziara rasmi kama aliyoifanya safari hii mkoani Tanga, na ndio eneo pekee lilikuwa limebaki kwa ajili ya kufanya ziara. Kwa hiyo Anawashukuru sana kwa namna ambavyo mmeitangaza ziara yake ya mkoa wa Tanga, lakini anawashukuru waandishi wa habari kwa namna mnavyoshirikiana na serikali. Serikali inawahitaji waandishi wa habari katika utendaji wake, kwa sababu nyie ndio viungo vya mawasiliano kati ya serikali na wananchi. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais anawashukuru sana kwa namna ambavyo mnashirikiana na serikali kwenye shughuli mbalimbali, na anawaomba tuendelee kushirikiana. Nchi hii ni ya kwetu sote, kila mmoja ajenge matofali yake. Kiongozi wa siasa atajenga matofali yake, na sisi waandishi wa habari pia tujenge matofali yetu, na Mheshimiwa Rais anafurahishwa na kazi tunayoifanya. Mheshimiwa Rais anawashukuru kwa kushiriki Keftalk. Keftalk tulikuwa hapa Serena nadhani tarehe 20, tarehe 19 mwezi wa pili tulikuwa na Keftalk hapa. Waandishi wa habari mliuliza maswali mengi, tukazungumza mengi, kwanza kuhusiana na ule mkutano mkubwa wa kahawa wa G25 ambao ulileta hapa nchi nyingi za Afrika. Kulikuwa kuna uwakilishi wa marais 7, kulikuwa kuna mawaziri, kulikuwa kuna naibu waziri mkuu wa Ethiopia amemwakilisha rais wa Ethiopia. Kwa hiyo ulikuwa ni mkutano mkubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anawashukuru sana kwa namna ambavyo mlishiriki kwenye Keftalk na mlivyotangaza mambo yote yaliyojiri baada ya mkutano, lakini pia kwa sababu siku ile kama mtakumbuka, mlimuomba kupitia kwa kakangu Masudi Kipanya, mliomba mpate nafasi ya kuzungumza mheshimiwa na kuzungumza na Mheshimiwa Rais. Nafurahi kuambia kwamba Mheshimiwa Rais amekubali kuzungumza na waandishi wa habari. Kwa sasa hivi wasaidizi wake tunachakata namna ambavyo tutaupanga mkutano ambao Mheshimiwa Rais atakutana nanyi waandishi wa habari na kuzungumza na nyie. Kwa hiyo ni jambo kubwa, nawapongeza sana, na Mheshimiwa Rais ameridhia maombi yenu ya kukutana naye na kuzungumza naye kwa tarehe ambayo tutaipanga baadaye. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, nimewaambia kuhusu mambo matatu ya leo. La kwanza ni ziara ya mkoa wa Tanga kama nilivyosema, lakini la pili nimewaambia ni kuhusu yaliyojiri katika mkutano wa kahawa. Sasa mkoani Tanga, Mheshimiwa Rais ametembelea miradi mbalimbali. Kama nilivyosema, ukiacha miradi aliyoimalizia leo ambapo ametembelea bandari ya Tanga na mradi wa gesi wa GBP, Mheshimiwa Rais pia alifanya ziara katika wilaya ya Handeni na pale wote mnafahamu amezindua ile hospitali ya wilaya ya zaidi ya shilingi bilioni 7. Alikwenda kwenye jengo la utawala la halmashauri ya Bumbuli, ametembelea mradi wa bwawa la umwagiliaji Mkomazi, amekwenda kwenye shule ya sekondari ya wasichana ya mkoa wa Tanga, ametembelea ujenzi wa halmashauri ya mji wa Handeni, ametembelea mradi wa maji wa miji 28 wa Handeni, Korogwe, Muheza mpaka Pangani, lakini pia ametembelea ujenzi wa barabara ya Bagamoyo eneo la Makurunge, Saadani, Pangani mpaka Tanga kilomita 256, lakini pia ametembelea mradi wa boti 120 zilizozinduliwa kule Tanga kwa wavuvi, aliwatembelea akaonana nao, na katika boti hizi mkoa wa Tanga umekabidhiwa kama boti 30 kubwa ambazo zinatumika katika uvuvi. Lakini pia ametembelea mradi wa uwekezaji wa kiwanda cha saruji kile cha kinaitwa Wangsin Maweni kilichopo kule Tanga. Lakini pia ametembelea mradi wa maji wa Tanga Horohoro, na pia ametembelea mradi wa maboresho ya bandari ya Tanga kama nilivyosema, ambao umefanywa na serikali yake. Kwa hiyo hayo ni kwa kifupi miradi ambayo ameitembelea, lakini pia amefanya mikutano ya hadhara na wananchi, na jana wote mmeona mkutano mkubwa uliofanyika pale Mkwakwani Tanga. Tunawashukuru sana wananchi wa Tanga, kwa kweli wametenda haki kwenye mkutano ule, ulikuwa umejaa watu wengi na wamesikiliza kazi zilizofanywa na serikali na hotuba ya Mheshimiwa Rais. Sasa ndugu zangu, nitagusia miradi michache ambayo Mheshimiwa Rais ameipitia Tanga, lakini nitaigusia nikiwa na lengo la kuwapa picha kubwa ya kitaifa kwamba Tanga alifungua, amezindua, ameweka mawe ya msingi kwenye miradi ya mkoa wa Tanga, lakini miradi iliyotekelezwa katika mkoa wa Tanga pia inatekelezwa katika mikoa mingine kwa ukubwa zaidi. Sasa kama nilivyowaambia mwanzoni, Mheshimiwa Rais siku ya kwanza alianza kuzindua hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Handeni iliyopo katika kijiji cha Mkata Mashariki katika kata ya Mkata. Hasa hii hospitali imegharimu kama shilingi bilioni 7.4. Hospitali hii ina majengo 15 ambayo yamekamilika na yanatumika. Hospitali hii imejengwa jengo la wagonjwa wa nje OPD, imejengwa jengo la dharura EMD, imejengwa maabara, imejengwa jengo la mionzi, imejengwa chumba cha kuhifadhia dawa, jengo la wazazi, upasuaji na huduma za uzazi, wodi ya wanaume, wodi ya wanawake, jengo la kufulia nguo, jengo la kuhifadhia maiti, kichomeo cha taka, jengo la umeme powerhouse, wodi ya watoto na jengo la upasuaji, yani general theater. Nimeyataja haya kwa sababu huku chini nitawaambia kazi iliyofanywa kwenye hospitali hii ya halmashauri ya wilaya ya Handeni pia imefanywa kwenye halmashauri zingine. Sasa mpaka sasa hospitali hii peke yake ya halmashauri ya wilaya ya Handeni imesaidia kutoa huduma kwa wagonjwa 6846 tangu ilipoanza, wakiwemo wagonjwa 174 waliopata ajali. Kwa nini naizungumzia hili? Wote mnafahamu eneo la Mkata limekuwa na matukio mengi ya ajali, na kwa muda mrefu hatukuwa na hospitali yenye uwezo wa kuhudumia watu walioumia kwenye ajali. Sasa hospitali kwa makusudi imejenga hospitali hii na imeanza kuhudumia wagonjwa. Tunaanza kuwaokoa ndugu zetu wanaopata ajali maeneo ya pale jirani ili wasipoteze maisha kutokana na kukosa huduma. Lakini pia katika hospitali hii serikali imejenga imeimarisha kitengo cha akina mama wanaojifungua, na tangu hospitali hii imeanzishwa wamejifungua akina mama 116, lakini tumewasaidia katika hao akina mama 312 waliojifungua kwa huduma za upasuaji. Nimelizungumza hilo kwa msisitizo kwa sababu kwenye nchi yetu kwa miaka mingi tumekuwa na changamoto, vituo vyetu vya afya na hospitali hazikuwa na uwezo wa kutoa huduma za upasuaji. Hii ni hospitali mojawapo ya Tanga ambayo imeanza kufanya huduma za upasuaji. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Rais ameagiza zitolewe shilingi milioni 240 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha kutoa huduma za matibabu ya mifupa. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kwamba sasa ile hospitali ya pale Handeni iwe hospitali maalum ya kutoa huduma za mifupa, kwa sababu kwanza kwa matukio hayo ya ajali, lakini pia kwa mkoa wa Tanga ni lazima tuwe na hospitali mojawapo ambayo sasa itajielekeza, itazamia kwenye kutibu mifupa. Kwa hiyo ameelekeza jengo hilo lianze kujengwa, lakini pia watengeneze na ile barabara ya mchepuo ya kutoka barabara kuu ya Chalinze Segera kuelekea katika hospitali kwa kiwango cha lami, ili sasa watu wakiwa wanapelekwa kule wapelekwe haraka haraka, kwa sababu mtu akipata ajali kwenye eneo la ajali kwa mfano anahitaji kuwahishwa kwenye huduma, akichelewa kwa sababu ya barabara itakuwa haimsaidii. Sasa nimeeleza hii kwa undani. Kilichopo Handeni Tanga ndicho kilichopo kwenye hospitali zote ambazo zimejengwa na serikali ya awamu ya 4 katika kipindi cha miaka, serikali ya awamu ya 6 katika kipindi cha miaka 4 ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa katika kipindi hiki pamoja na hospitali ya Handeni, serikali imejenga hospitali mpya za wilaya 129 kwenye halmashauri za wilaya mbalimbali. Tumejenga sasa hivi halmashauri zote zina hospitali. Tumekarabati hospitali kongwe 48. Tumefanya kazi ya ujenzi wa vituo vya afya 367 katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6. Tumekamilisha zahanati 980. Wakati Mheshimiwa Rais anaingia, taarifa za Wizara ya Afya zilionyesha kwamba kuna zahanati 980 zimejengwa na wananchi, lakini zimekwama, hazijamaliziwa na hivyo hazitoi huduma. Kukawa kuna malalamiko makubwa kwamba tumejenga hospitali lakini wananchi wanakosa huduma. Kwa hiyo hizi zahanati 980 zimemaliziwa. Lakini Mheshimiwa Rais hakuishia kwenye zahanati peke yake. Amehakikisha serikali inajenga nyumba za watumishi. Tumejenga nyumba za watumishi 270 kwa ajili ya watumishi wanaotoa huduma kwenye hospitali zetu waweze kutoa huduma kwa uhakika wakiwa na mazingira bora ya kufanyia kazi. Lakini tumeimarisha huduma kwenye hizi hospitali na vituo vya afya. Tumejenga majengo ya huduma za dharura EMD 86. Tumejenga majengo ya huduma za wagonjwa mahututi ICU 30. Tumejenga mitambo ya kuzalisha hewa ya oxygen. Nchi hii tulianza huko nyuma tulikuwa tunanunua oxygen kutoka nje ya nchi. Sasa hivi serikali imeamua hospitali zinawezeshwa kuzalisha oxygen zenyewe pale pale. Na wote mtakumbuka kipindi cha corona ilikuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu watu walihitaji oxygen nyingi, upatikanaji wake ulikuwa ni gharama, na kwa kweli watu wengi walikuwa wanashindwa kumudu. Sasa hivi tumeianza safari ya kuweka mitambo ya oxygen kwenye hospitali zetu, na tayari katika kipindi cha miaka 4 tumefunga mitambo 21. Sasa katika zahanati 677, vituo vya afya 425 na hospitali 100 zimepatiwa vifaa tiba. Vituo vya kutolea huduma za afya 129 vimefungwa mfumo wa hewa tiba ya oxygen 21 vipya katika awamu ya sita. Sasa hivi sasa tuna jumla ya 129. Lakini hatukuishia hapo. Tumenunua ambulance, magari ya wagonjwa kwa ajili ya kuwawaisha wagonjwa wanaopata rufaa, wanaotoka hospitali moja kwenda nyingine, au wamepata madhira sehemu anatakiwa wawaishe hospitali. Tumenunua katika kipindi hiki cha miaka minne ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ambulance 382. Tumenunua magari kwa ajili ya madaktari, kwa ajili ya uratibu 210, na haya yote yamesambazwa katika hospitali za wilaya, hospitali za mikoa. Lakini pia tumenunua pikipiki 540, na hizi pikipiki pamoja na majukumu mengine zinafanya jukumu muhimu, kwa lugha ya Kikinga tunaita outreach, zinafanya huduma ya mkoba, yaani pale ambapo wananchi wanatakiwa wafuatwe wakahudumiwe huko waliko. Wataalamu wetu kwenye hospitali mbalimbali kuna timu za huduma ya mkoba, wana hizi pikipiki zinawawezesha kufika maeneo ambayo pengine hayafikiki kwa magari, wanaweza kwenda kwa kutumia pikipiki. Lakini hatukuishia hapo. Mheshimiwa Rais akagundua kwamba kuna tatizo kubwa ambalo ni lazima lifanyiwe kazi haraka, na lenyewe ni la upungufu wa wataalamu wafanyakazi. Katika kipindi cha awamu ya sita, miaka minne, Mheshimiwa Rais ameajiri watumishi wa afya 25,936 ambao wanakwenda kutoa huduma. Sababu kulikuwa kuna malalamiko hapa kwamba tumejenga vituo vya afya, tunanunua dawa nyingi, tumepeleka huko, lakini watu wanakosa huduma kwa sababu watumishi wa afya hawapo. Ameajiri watumishi wapya 25,936. Lakini kwenye maeneo ya vifaa tiba tumeongeza bajeti ya ununuzi wa vifaa tiba. Tumeongeza kutoka shilingi bilioni 35 hadi kufikia shilingi bilioni 181. Maana watu wengi watasema tukienda hospitali hii hatupati vipimo, hatupati nini. Hizi x-ray kwa mfano tumeziongeza katika miaka minne kutoka 114 mpaka 431. Tumeongeza ultrasound zile ambazo zinatumika kupima viungo vya ndani kwenye tumbo. Tumeziongeza, tulikuwa nazo 384, tumeziongeza sasa zimefika 792. Hiyo ndio kazi ya Mheshimiwa Rais, kuhakikisha kwamba watu wanachunguzwa vizuri na wanapata tiba sahihi. Lakini pia bajeti ya dawa, hivi ninavyozungumza na nyie, imeongezeka hadi kufikia bilioni 239. Sasa naomba waandishi wa habari hapa muiangalie vizuri. Hii ni bajeti ya dawa peke yake. Tulikuwa tunaripoti bajeti ya dawa na vifaa tiba imefika bilioni 270. Sasa hii ni ya dawa peke yake bilioni 239. Ukijumlisha na bajeti ya vifaa tiba ambayo sasa imefika shilingi bilioni 181, utaona ni kiasi gani bajeti yetu imetuna. Mheshimiwa Rais ameongeza kwa kiasi kikubwa sana bajeti yetu ya vifaa tiba pamoja na dawa kwa ajili ya kuhudumia Watanzania. Kwa ujumla wake katika kipindi cha miaka minne eneo la huduma ya afya ya msingi na vifaa tiba, tena hizi ni zile ambazo zinapitia TAMISEMI, wizara yetu ile ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Serikali imewekeza shilingi trilioni 1 na bilioni 298 kuhakikisha Watanzania wanapata dawa, wanapata vifaa tiba vya kutosha ili viweze kuwasaidia. Na katika maeneo mengi wote mtakuwa mashahidi na mmepita, wananchi wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amefanya kazi kubwa ya kufanya mageuzi kwenye Wizara ya Afya, kwenye huduma za afya, na wote ni mashahidi. Sasa hivi hata idadi ya vifo vya akina mama wanaojifungua imeanza kupungua. Tumefanikiwa sasa hivi kupunguza katika kipindi cha miaka minne, tumepunguza vifo kutoka vifo 556, sasa hivi tunazungumza vifo 104 vya akina mama wajawazito. Na tumejiwekea lengo kama serikali kwamba itakapofika mwaka 2030 tupunguze vifo hivi mpaka kufikia 70. Katika kila akina mama wajawazito 100,000, sasa hivi wanaopoteza maisha ni akina mama wajawazito 104. Tunataka itakapofika 2030 tupunguze mpaka tufike akina mama 70. Na haya mambo yote yanafanyika kwa sababu kuna uwekezaji mkubwa ambao umefanyika kwenye eneo la matibabu, lakini pia sio kwa kina mama wajawazito tu, hata watoto chini ya umri wa miaka 5 na wenyewe walikuwa wanafariki dunia watoto 67 katika kila 1000. Sasa hivi tumepunguza hadi kufika watoto 43. Kazi kubwa ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais ni kuimarisha huduma za Za vyumba vya kutunzia watoto wanaozaliwa wakiwa na changamoto. Sasa inawezekana takwimu hizi watu zikaonekana bado ni kubwa, lakini kazi hii kubwa inayofanyika inatusaidia sana, na tunakokwenda vitapungua zaidi. Na tunapozungumza vifo vya watoto chini ya miaka 5, ndugu zangu waandishi wa habari, ni wale watoto ambao kwa sehemu kubwa wamezaliwa na changamoto kubwa. Sasa ni changamoto ambazo zingine zinatatulika, tunaziokoa kupitia hivi vyumba ambavyo vinatengenezwa, lakini kuna zingine inakuwa vigumu, na ndio maana sasa tunaelekeza nguvu nyingi pia hata kwenye kutoa elimu kwa kina mama wajawazito kabla ya kujifungua, mama kwanza kabla kujiandaa kushika ujauzito, kabla ya kujifungua na jinsi ya kujitunza, lakini akishajifungua tunakuwa tumejiandaa kuhakikisha tunawaangalia watoto vizuri. Sasa ndugu zangu, tunaposema tumepata mafanikio makubwa, hatujisemei sisi tu Tanzania. Tayari mpaka vyombo vikubwa vya kimataifa vinaona juhudi kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita kuimarisha sekta ya afya. Wote ni mashahidi. Tarehe 4 ya mwezi wa pili, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alipata tuzo maalum ya kimataifa ya Global Goalkeeper Award, na hii imetolewa na taasisi yenye heshima katika ufuatiliaji wa huduma za afya duniani, inaitwa The Gates Foundation. Ndugu zangu, kupata tuzo kama hii sio kitu kidogo, sio kitu kidogo, kwa sababu taasisi kama hii inahakikisha kuna matokeo makubwa kwanza ya uwekezaji unaofanyika, lakini matokeo makubwa kwa wananchi, kwa utafiti, sio kwa kubahatisha. Mheshimiwa Rais kapewa tuzo hiyo kutokana na mafanikio makubwa hasa ya kupunguza vifo vya akina mama wajawazito kama ambavyo nimewaambia. Lakini moja ya jitihada hizo za kupunguza vifo vya akina mama wajawazito zimetokana na kuongeza vituo vya kutolea huduma. Sasa kwenye kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya sita, vituo vya kutoa huduma kwa akina mama wajawazito vimeongezeka kutoka 340 na vimefika 523.